Katibu tawala mkoa, tunapaswa kwa mkoa wa Dar es Salaam kujipanga kwa haraka, miaka hiyo sio mingi, ili kuhakikisha kwamba matatizo hayo tunayasolve kwa haraka kwa kuanza kuimarisha ule mfumo ambao mkurugenzi wa jiji amesema wa kuendelea kujenga shule za magorofa. Na katika hili jambo ambalo ningependa kukuagiza katibu tawala mkoa, tumwandikie barua na proposal rasmi katibu mkuu wa TAMISEMI kuhusu mgawanyo wa fedha zinazotoka TAMISEMI na maelekezo yake yanayokuja katika majiji na hasa Dar es Salaam, kuliko sisi tuanze kupoteza muda kuomba vibali vya kugeuza kile tulichopewa. Ni vizuri kutoka kule yakatoka maelekezo ya kujenga madarasa kwa mfumo wa magorofa, na sio mkoa kuanza tena kuomba kibali kuhusu kubadilisha kujenga madarasa msambao kwenda kwenye mfumo wa madarasa ya magorofa. Tukienda kwa namna hiyo, maana yake ni kwamba mifumo itakuwa inasomana kati ya ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, alipo waziri wetu wa TAMISEMI, mkoa na halmashauri zake, na kwamba maelekezo yanayotoka yatakuwa yamekwishaangalia nature ya mkoa wetu ili mambo mengine yote yaweze kwenda vizuri. Na hili katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, ukienda kwenye barabara za lami, zamani wenzetu wa TARURA na TANROADS walikuwa wanajenga sana barabara za surface dressing, kwa maana kwamba unapotengeneza barabara yako kutoka kwenye original ground level, kwa maana OGL, unapokuja kuweka base kwa maana ya G5, G7 au G15, au unapokuja pia kucapacitate kwenda mpaka kwenye G45 ambayo inachanganywa na ile simenti kuja kwenye C1. Wenzetu hawa walikuwa wanajenga barabara za surface kwa sababu load ya barabara hizo zamani haikuwa kubwa kwa hapa Dar es Salaam. Lakini leo hii ukienda kule Masaki unakutana kibao kinasema uruhusiwi kupitisha gari la tani 10. Halafu hapo hapo unakutana na magorofa yanayojengwa kila siku huko huko Masaki. Sasa falsafa ya haya ni nini? Ni kwamba hiyo kwenye sheria inaitwa clawback clauses. Unapewa kwa mkono huu lakini unanyang'anywa pia kwa mkono huu. Kwa hiyo sisi tutoke na sisi wenzetu wa TARURA wametoka kwenye surface. Kwa hapa Dar es Salaam wanajenga sana barabara za asphalt concrete ambazo ndio imara kwa load ya magari na hiyo traffic ambayo ipo katika mkoa wetu. Na sisi traffic yetu kwenye elimu ni wanafunzi wengi ambayo hatuwezi ku acquire land kwa bei ndogo, lazima kujenga kwa kwenda juu ili tuweze kutengeneza mifumo ambayo ina accommodate wanafunzi lakini inaweka saikolojia ya walimu katika mfumo sawa. Tumeona pia kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu Profesa Mkenda juzi alimwalika Mheshimiwa Rais kuja kuzindua mpango ule wa KKK, kusoma, kuandika, kuhesabu na kadhalika. Mimi ndugu zangu walimu, nimekuja kuyaona matatizo makubwa sana katika mfumo huo, mpaka leo serikali inaamua kuinvest huko. Kwa hiyo katibu tawala mkoa, sisi Dar es Salaam tujitahidi sana tuendelee kuperform katika mfumo huo. Watoto wetu wanapoingia katika shule hizo waijue lugha vizuri, wajue kuzungumza, kwa sababu huwezi kucount kama hujui lugha, huwezi kuhesabu, huwezi sijui kufanyaje kama hujui lugha. Lugha ndio kitendo cha kwanza kabisa cha mwanafunzi huyu kuijua lugha yake. Sasa whether ni lugha ya Kiingereza ama ni lugha ya Kiswahili, lakini ile language acquisition strategy yote kwa ujumla wake, lazima mtoto huyu aweze kupata ile knowledge kwa ujumla wake. Na ndugu zangu walimu, mtoto ili aweze kupata vizuri lugha, kila mtoto ana lugha, anakuja na lugha yake anapotoka nyumbani. Yuko mtoto ambaye anaathiriwa na lugha ya wazazi wake ambao ni Wazaramo, yuko mtoto ambaye anaathiriwa na wazazi wake ambao ni Wahehe. Akija pale hajui namna kutofautisha NT, ND katika lugha zinazoathiriana. Maana yake ni kwamba wewe mwalimu lazima ukae ujue process zote za kumsaidia mtoto either kuacquire na kulearn lugha hiyo.
Na nyinyi kwa kuwa ni walimu, wapo watu wengi wamedevelop theories za kumsaidia mtoto kwa acquire language. Wa kwanza anaitwa B.F. Skinner, kama mliwahi kumsikia, ambaye amezungumzia nadharia ya behavioral theory ya kumsaidia mtoto upataji wa lugha. Na hii anasema it is by reinforcement, by repetition ndio mtoto anaweza kujua vizuri lugha. Na ndio maana kule kwenu mnaandika kibao zungumza Kiingereza. The more anavyo practice ndivyo anavyopata umilisi na utendi wa lugha hiyo. The more the practice is more the knowledge of competence and the performance kwa huyu mtu ambaye anakuwa ana acquire na kulearn hiyo lugha. Lakini mtu wa pili pia anaitwa Jean Piaget. Huyu naye amezungumzia vizuri sana. Na mwingine Noam Chomsky ambaye mnamfahamu, baba wa sarufi, amezungumzia vizuri sana katika masuala ya innate theory of language acquisition. Kwa maana yeye amezungumzia kwamba kila mtoto pamoja na mambo mengine yote ana kifaa kinachoitwa language acquisition device, LDC, language acquisition device, ambayo hii inamsaidia mtoto kuacquire language. Na mkija vizuri mkamconnect Noam Chomsky, mtamconnect vizuri na mtu anaitwa Benjamin Samuel Bloom, ambaye yeye kule anakuja kuzungumzia masuala ya cognitive development katika upimaji wa mwanafunzi kwa ujumla wake. Sasa unapofanya mambo hayo yote na unapomwelekeza mtoto katika masuala ya learning na katika masuala yote ya process ya acquisition, lazima na wewe uwe pia ni mtundu wa kuweza kufahamu unamwelekeza kwa engo gani. Mtoto anapokuja kujifunza lugha ya pili, Kiingereza ni lugha ya pili, lakini unakuta watoto wetu mpaka wanafika huku juu wengi, unakuta hata sisi watu wazima, hata nyinyi pia, ukiongea Kiingereza broken unasema bwana, Kiingereza sio lugha yetu. Lakini kwa leo mipaka ya dunia imevunjwa vunjwa, the boundaries of the world are encapsulated. Na kama imevunjwa vunjwa, manake ni kwamba lugha yetu ya Kiswahili imevuka mipaka, now is a lingua franca katika mataifa mbalimbali. Lakini pia lugha ya Kiingereza nayo imekuwa ni lugha ya mataifa karibu yote duniani, na kwa mantikio hatuzikwepi lugha hizo. Moja inaitwa lugha ya kufundishia na nyingine inaitwa a language of knowledge. Hizi lugha mbili lazima tuzione kuwa ni lugha zinazotakiwa ziende kwa upacha bila kuachana nafasi. These are two languages that must appear in its coherence, coexistence na masuala mengine namna hiyo. Sio sinonimia kwa yenyewe, lakini lazima zitumike bila kuachana nafasi na lazima zitumike kwa upacha. Kwa hiyo agizo langu la kwanza au agizo langu in connection, afisa elimu huko hapa, ni watoto wawe na competence katika lugha. Lugha kwa leo ni biashara, sio tu lugha tu ya kuongea. Lugha kwa leo ni biashara. Huwezi kujua KKK kama mtoto huyu hajajua kitu kinachoitwa lugha. Na lugha maana yake nini? Ninyi walimu tumekaa wote hapa, kama mngelikuwa mjaelewa message aliyowatumia katibu tawala mkoa kuhusu leo kuwa kwenye kikao hapa, kusingekuwa kuna mtu hata mmoja, kungelikuwa hakuna object iliyo occupy space. Na kwa kuwa mmeelewa message, mmeelewa kwa sababu ya kitu kinaitwa semantic. Sasa semantics mmeielewa hiyo, lakini hapa tunachojaribisha ni kuunda semantiki ya pamoja kati ya ninyi walimu, kati ya sisi serikali huku tuliokaa, ili mwisho wa siku semantiki hiyo tuliyokubaliana kuiunda iende moja kwa moja kwa wanafunzi na tuweze kuwa na results nzuri. Matokeo niliyoona kama alivyosema afisa elimu, mwaka jana nilitaka kwenda Kiwalani. Nadhani afisa elimu hapa hajazungumza tu vizuri kwamba nilishindwa kwenda wakati fulani, pia tunalogwa sana. Sijajua sasa mlogaji ni mkuu wa shule. Mkuu wa shule ya Kiwalani yuko wapi? Mkuu wa shule ya Kiwalani yupo? Sasa inawezekana ni wazazi, yule pale. Naye anaonekana ni mzito, yeye mwenyewe ni mrefu mrefu pale. Na ni kweli sikwenda kwenye hiyo shule. Lakini ukweli mwaka jana afisa elimu, mwalimu mkuu nafikiri kulikuwa kuna zero ngapi pale Kiwalani? Kulikuwa kuna zero ngapi? 136. Kulikuwa kuna zero na kati ya wanafunzi wangapi? 402. Okay.
Okay. Kwa hiyo zero zilikuwa 136. Kwa katibu tawala unaweza kuona hizo zilikuwa ni division 0. Sasa nilimwambia afisa elimu kwamba ndio maana mimi nilileta mfumo mwingine wa kwamba ni vizuri hawa wanaofeli kuangalia upya kwamba na wao tuwafanyaje, kwa sababu kama nilivyosema, kufeli kwa wanafunzi katika shule ile kuna sababu nyingi ambazo moja inawezekana ni personal, lakini mbili inawezekana ni institutional kwa maana taasisi yako, lakini tatu inawezekana ni environmental ambayo ndani yake inakusanya vitu vingi. Inawezekana pia mambo ya familia na mambo mengineyo mengi sana. Lakini unakuja kujiuliza swali, kama huku form 1 mpaka form darasa la 7 alifaulu akaruka akaenda form 1, nini in between kimekuja kutokea mtoto akajikuta anafaulu katika kiwango cha 0? Kwa sababu kufaulu kwa kufeli na kufaulu kwa kufaulu kote ni kufaulu, ila huyu anakuwa amefaulu kwa kufeli. Nataka niwathibitishie, mtoto kupata division 0 aliyekaa miaka 4 shule, hiki ni kipaji kama vipaji vingine, na lazima liwe ni eneo maalum la kujifunza, a very interesting area to go deeply on it, tujifunze, tujue, yaani kwamba hakujua chochote au jambo ni nini. Kwa nadhani mkuu wa shule wetu atakuwa alikaa na walimu wenzie kuanza kuyafanyia kazi hayo. Sasa katibu tawala, jambo ambalo mimi niliagiza ni kwamba tuchukue wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam 5 to 3 years back cumulatively, tuone hao waliopata division 0 katika mkoa wetu, how many are they in 3 to 5 or to 4 years. Halafu tuje tu connect sasa na masuala mengineyo yanayohusiana na saikolojia na mengineyo, tuone hawa watoto wako wapi. Hilo ni jaribio la kwanza. Na jaribio la pili tukasema hao waliopata division 0 hawa, mkoa wetu wa Dar es Salaam, niliwahi kuambia wakurugenzi wangu hawa, tunaweza tukaamua tukaanzisha shule ya waliofeli. Mimi nikieleza haya wengine wananiona tena kama nimefeli. Tumesema hivi, policy tulionayo sasa sio ya kuwakataa wanafunzi wanapokuwa wamechaguliwa kwenye shule, regardless the number ya kuwa ni 1000 au ni 2000 au ni 6000, lazima waje kwenye ile shule wanafunzi 6000, right? Wakifika wale wanafunzi 6000, unakutana na udhibiti wa kipolisi tena kwamba sisi kama serikali tumekuletea wewe mwalimu mwenye wanafunzi 6000, tumekuletea walimu 50. Hiyo nayo ni policy unakuja hapo. Maana ni kwamba wewe mkuu wa shule hauna sheria inayoweza kusaidia kuajiri walimu wewe kama wewe, lazima uchukue wale wale walimu wa serikali waje pale waweze kuajiri. Sasa atakapokuwa ameajiriwa, unachukua walimu wanafunzi 6000 unawagawa na walimu 50 ili kupata uwiano wa kwamba mwalimu mmoja anafundisha watoto wangapi. Ukishalielewa hilo sasa, katika mazingira hayo na hiyo fact, unakuja kuestablish fact ama hypothesis ambayo baadaye utakuja kuitest whether inakuja kuwa kweli ama isiyo kweli. Unakuja kusema sasa kwamba aha, kumbe mwanafunzi huyu alitoka vizuri huku form 1, huku darasa la kwanza akafaulu, kwa sababu inawezekana kulikuwa kuna walimu 400 na kulikuwa kuna wanafunzi 400 na walimu 100. Kwa mantiki hiyo, uwiano wa mwanafunzi na walimu kwa shule za msingi ilikuwa proper. The moment amekuja sekondari, katika kipindi cha balehe ya watoto wetu kuanza kuwa wasumbufu ile miezi miaka anapokuwa form 1, form 2, kiwango cha wanafunzi hawa very likely kwamba mwalimu mmoja kuwa na wanafunzi karibu 400 au 300 au 200 ameshindwa kumanage behavior Na mwisho wa siku performance ikafeli. Sasa tunasema tunafungua tena shule yetu nyingine ambayo mtajua itasajiliwa kwa mfumo upi. Inaweza ikasajiliwa kwa mfumo ule wa adult education kwa sheria zile za nyuma za miaka 1972. Mkasema sasa kwamba wale wote wanaotaka kurudia tena kusoma tunawasajili kama private candidate, tunawasajili kama form 3 au kama form 4. Kwa mzazi anayetaka mtoto wake arudie, mnamwandika, ila sharti shule hiyo inakuwa ni ya boarding na sio ya day. Mwalimu wa taaluma au mwalimu wa nidhamu mnaenda kumuomba CDF, mkuu wa majeshi anatusaidia wanajeshi waliosoma ualimu watusaidie kuwa walimu wa nidhamu kwenye shule hiyo. Mwalimu wa taaluma tunakwenda kujifunza kwamba kuna shule zimefanya vizuri, labda kuna shule za dini au kuna shule gani zimefanya vizuri. Tunakwenda tunapeleka maombi yetu, tunaomba wale walimu wa kwenye shule hizo sasa wengine waje wawe walimu wa taaluma kwenye shule hiyo. Walimu wengine wote waliobaki wa masomo, kushoto tunajenga msikiti, kulia tunajenga kanisa. Saa 11 kamili msikitini, saa 11 kamili alfajiri wanakwenda kanisani. Ratiba zinakuwa zimenyoka namna hii. Ninakuthibitishia hawa waliopata division 0 watakapofanya tena mtihani litakuwa ni kundi watakaopata division 1, division 2 mpaka division 3, na ndipo watakapokuja kujua kwamba kumbe behavior, institutions, mazingira yalikuwa ni sehemu yaliyo influence performance ya huyu mwanafunzi kuwa chini. If that is the case, ndio maana hapa katibu tawala mkoa, waulize walimu hapa wote walioko hapa, hawa leo ni walimu wakuu, ni wakuu wa shule, wapo maafisa elimu kata, wako wadhibiti, wapo. Nina uhakika kwenye kundi hili wako walimu wenye cheti cha form 4 zaidi ya kimoja. Uongo kweli? Umeona katibu tawala, wapo walimu wenye cheti cha form 4 zaidi ya, yaani ukimwambia akuletee vyeti hapa, unaweza kumkuta anapanga vile vyeti, anakukabidhi vyote kwa pamoja, mpaka unamuuliza nataka kimoja tu cha form 4. Lakini alama D imepatikana mwaka 92, alama C imepatikana mwaka 81, alama B imekuja kupatikana mwaka 2004 juzi. Lakini uzuri wa baraza wanasema sasa una qualify kufanya mtihani wa kidato cha sita, una credit. Sasa kama mfumo huo upo kweli na hawa walimu wanaweza kuwa ni sehemu, why not watoto hawa wasiwe sehemu ya kuwaendeleza pale wanapokuwa wamefanya vibaya? Na ndio maana katibu tawala mkoa, Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan, mnakumbuka alisema anajenga shule maalum kwa hasa wale mabinti ambao walipata ujauzito walipokuwa shule, angalau kupata na second chance. Watu waliongea sana, uongo kweli jamani? Sasa mimi nataka niwaambie ni ukweli. Wewe dada, wewe mama, wewe baba uliyeolewa, mume au mke anaweza kukufrustrate wewe, kukuingiza kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo, lakini sio sawa msongo wake na mtoto akikuingiza kwenye mawazo. Mtoto uliyemzaa unayemtegemea awe mahali fulani, amedaka mimba hapa, huku nje wanaweza akasema achana naye, dunia itamvunja. Lakini huku ndani kwenye moyo wako unasema anyway, ni mwanangu, ngoja nimpe tena chance ya pili aweze kustruggle. Akiferi hapo akaferi hapo, basi mimi sina lawama. Kwa alichokifanya Mheshimiwa Rais, alifanya jambo ambalo lipo kabisa kabisa katika saikolojia na mambo mengineyo. Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya ya Temeke, nikamwambia ulishawahi kukutana na mtu anaitwa Sigmund Freud?
Na anamfahamu Sigmund Freud? Sigmund Freud unamfahamu amefanya nini? Nadhani mnamsahau. Nyinyi walimu, hebu jitahidini kusoma. Msiwe tu kila siku mnashika, kila siku unawahi vipindi tu chaji, ji update. Unaweza ukakuta kwa miaka mingi watu wamekutemu kama wewe ni mfupi huko kwenye kundi la watu wafupi, lakini the more unaposoma ndio unakuja kurealize sio kweli, wewe ni mrefu. Sigmund Freud ameasisi nadharia ya psychoanalysis, inaitwa nadharia ya uchanganuzi wa kisaikolojia. Amemsoma mtoto kutoka akiwa umbo dogo kuja mpaka kuwa mkubwa. Anakuambia ukitaka kujua mtu bahili, tabia zake utazigundua akiwa chini ya miaka 2. Ukitaka kujua kwamba katoto haka katakuwa katembezi sana, tabia yake utakajua tangu akiwa na miaka chini ya miaka 2. Ukitaka kujua huyu atakuja kuwa kiongozi, tabia yake utaijua tangu akiwa mtoto mdogo. Anakuambia mabehavior mengi unayokuja kuyaona mtu akiwa nayo ukubwani, mengi yangeweza kutengenezwa upya akiwa mtoto mdogo. Kwa kuna udumavu wa akili, udumavu wa umbo, kuna udumavu wa tabia. Ukisikia mtu anasema tabia haina dawa, maana yake ni kwamba huyu mtu sasa alishadumaa kwa tabia yake. Unamwambia bwana, nakupa siri uwe na kifua, anasema sawa. Lakini akienda mahali anasema mwenzio, nimeona kifua kinauma, kimebeba jambo, naomba tu niseme kwako. Umeelewa? Afisa elimu anakuita anakuambia bwana, tufanye jambo hili kwa maslahi mapana. Wewe ukienda nyumbani unasema naona kifua kinanielemea, nina jambo naomba nilitue. Huyu mtu unaweza kumlaumu sana. Hapana, ni tabia ambayo haikupata tiba tangu akiwa mtoto mdogo, kwa mujibu wa Sigmund Freud. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kidogo ili kila mmoja aweze kuelewa kwamba tunatamani matokeo sasa yaweze kuwa mazuri zaidi. Hatusemi kila mmoja afaulu, kwa sababu pia katika ukweli kila mmoja akifaulu kabisa nayo hayo, huo nao sio mtihani. Lakini tunahitaji matokeo mazuri kwa sababu mwaka huu peke yake kwa Dar es Salaam ada inayolipwa na posho za walimu ni bilioni 1 na milioni 900 kila mwezi tunaipokea. Watu wanaweza kaangalia akasema hii ni nini? Mbona ni pesa ndogo sana hii? Unajua nyinyi walimu huwa mkikaa mnaweza mkasema, sisi kuna siku moja tuliwahi kukaa wakuu wa mikoa tukasema jamani, tukamwambie Mheshimiwa Rais atuongezee mshahara. Kila tukikaa mshahara kila tarehe 6 umekata. Tukakubaliana. Sasa tumeitwa sana Mheshimiwa Rais, watoto wako uliowazaa mwenyewe utakuwa unawaona kwa siku 2 kwa miezi 6. Only 2 days. Hapo anasema mama tunaondoka. Only 2 days mama tunaondoka. Mwisho unakuwa ni wewe na mke wako au wewe na mume wako kwenye nyumba kubwa ambayo umetumia nguvu nyingi kuijenga, mpaka mwisho wa siku unakuja kukuta haina maana yoyote. Kwa hiyo jipitisheni kwenye skills za maisha kawaida, ili kiwango cha chuki kinachoweza kujengeka kwenye mioyo yenu, kinachosababishwa na mambo ambayo yapo ama hayapo, kiweze kuondoka kwenye nafsi zenu, kwa sababu kiwango cha kuishi kipo mpaka miaka 55. Hapo ndio pana furaha furaha za kuishi. Huko kwingine huko zinaanza busara tu, busara, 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 busara. Lakini hapo ndio mahali ambapo utaendesha gari, macho yanaona, utapanda milima, miguu inatembea, utakula kila chakula kwa sababu una pressure. Lakini the moment unaanza kucross huko, utaambiwa bwana, sasa brother, punguza waka, brother, punguza hiki. Yaani unaanza kufanyiwa tena nini? Masharti. Kwa hiyo katibu wa mkoa, nimeamua niseme haya mambo ya chuki kwa sababu watu wengi tuna invest sana kwenye mambo ya chuki yanayokuja kutuumiza mioyo yetu. Alafu mwisho tunashindwa kuwa potential human capital kwenye taasisi. Tukienda kwa namna hiyo, Mheshimiwa Rais Samia atatafsirika very positive kwa kila mtu, kwa sababu unaiona kabisa ile positivity ambayo yeye anaifanyia kazi.
Lakini ukijiweka kwenye engo, kila mtu anayekuja mbele yako utamuona ni mbaya. Afisa elimu akija utasema huyu naye amekuja kutufanyia nini? Huyu naye amekuja kutufanyia nini? Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni mkafanye kazi kwa bidii, mkijua mmekabidhiwa dhamana kubwa ya nchi kutrain watu ambao kesho ndio potential human capital ya taifa letu. Jambo jingine ni masuala ya malipo ya likizo na malipo yao yote ambayo yanastahili kwa walimu hao. Wakurugenzi wako hapa. Sio vizuri sana pia mwalimu akasugua kiatu kwa sababu jambo hilo hilo moja. Leo serikali kama mmeona wamejitahidi sana kupunguza makwazo kwa walimu. Juzi nilikuwa naongea na katibu mkuu wa utumishi wa TAMISEMI, ndugu yangu Ndunguru, akawa amenirushia mkeka wa watumishi waliohama, walioomba kuhama. Ni wengi, ni wengi wanahamishwa kwenda kwenye vile vituo walivyoomba. Mimi niko mbali na mume wangu, mimi niko mbali na wazazi, mimi niko hivi na hivi. Wote wamehama wote, na wanaendelea kufanya kazi hiyo. Sasa kumbukeni, wakati pale unapoajiriwa, serikali yenyewe inasema kuna nafasi Peramiho 2, kuna nafasi Ndanda 3, kuna nafasi Nachingwea 4, halafu unaomba mwenyewe. Lakini the moment umepata, unaanza tena kusema samahani, mimi na vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo kwenye nani pale, kwani usingejaza mimi na vidonda vya tumbo? Naomba kama nafasi Dar es Salaam hamna, msinipangie. Unakuja kuona kwamba nafasi uliyoipata ilikuwa ni ya muhimu sana, ilikuwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo wizara chini ya mheshimiwa wetu waziri wetu Shemdoe wanahamisha watu kulingana na wanachoomba, hata kama sio kwa wakati ule ule ambao umeutaka, lakini wanafanya namna hiyo. Wanapandisha madaraja, wanalipa hizo arrears, na wakurugenzi hawa na chini ya rasi wanasimamia pia kufanya hayo mambo mengine yote. Kilichokuwa kinagomba gomba hapo ni zile hela kidogo za likizo na nini, kwa sababu ya wingi mkubwa wa walimu na resources wakati fulani kuwa chache. Lakini bado na yenyewe sio sababu ya kwenda kule nyumbani na ukasema mimi nimeichukia kabisa serikali. Nini? Kwa sababu sijapata hela ya likizo. Hapana. Kwanza mwambie Mungu, ninakushukuru likizo imenikuta nikiwa mzima na wazazi nimewakuta wazima, kwa hiyo sijatumia hela nyingi kuwatibu au kufanya jambo lolote. Hapo napo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo nimeona nitoe agizo hili kwa madai yao yote ambayo yanakuwa ni ya msingi, basi kufanya kazi ambayo wao watawasaidia kuondokana na masuala hayo mengineyo. Kwa wakurugenzi, shule zetu hizi kama tulivyosema ni nyingi, lakini mkiziangalia kwa kweli nyingi hazina viwanja vya michezo, hazina kabisa. Na hili niliwahi kumwagiza pia mkuu wa wilaya, nikasema ni muda mwafaka. Mnapoona hii Sabasaba, hii mnaiona hii Sabasaba, hii Sabasaba, Wizara ya Viwanda kupitia TanTrade kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hapa kwa sasa hivi panaonekana kama magofu. Ameshatoa maelekezo Mheshimiwa Rais kupajenga upya vizuri ili pasadifu hadhi ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa katika kujenga, watu huku serikalini wanasema hatuna hela, hatuna hela. Mheshimiwa Rais kila siku anatoa challenge. Anakwambia lazima uengage private sector ili pia muweze kuangalia kwa pamoja mnafanyaje kuendeleza. Sasa hata kwenye shule viwanja vya mpira, kuna baadhi ya shule vina michezo, viwanja vya mpira vingi tu. Dar es Salaam hatuna viwanja vya mpira. Ni muda mwafaka katibu mkoa kuingia ubia na private sector kutengeneza baadhi ya viwanja vya mipira ili vitumike asubuhi, mchana hata usiku.
Na yale mapato yanayokuja kupatikana ndio pia yataanza kusaidia baadhi kuleta meza, kuleta ofisi na kutanua tena baadhi ya majengo haya. Kwa sababu ukija kwa mfano kule Masaki na baadhi ya maeneo Oysterbay, ukienda si wapi, unaviona viwanja watu wanacheza saa 8. Shida watu wameclaim kwamba saa 8 ni muda wa kulala. Nani aliyekuambia muda wa kulala? Inaweza saa 8 ni muda wa mazoezi, alafu saa 4 ni muda wa kwenda kazini. Nategemea unafanya kazi gani? Ni mambo ya kujiseti tu. Huyu mkuu wa wilaya pamoja na timu yake chini ya katibu tawala tuliwatuma mwaka huu waende Morocco, waende wakaangalie namna ilivyoandaliwa mashindano ya AFCON na mambo mengineyo. Mkuu wa wilaya alikwenda kule, lakini hawa wakurugenzi hawa akiwemo na katibu tawala mwaka jana nimewaambia ninyi wenzangu, wakati fulani nikiongea wengi kama mnielewi, naweza nikasema mmetembea, lakini kumbe hamjatembea. Nikikuuliza, hey, umesoma wapi? Mbagala. Ume darasa la kwanza mpaka nani? Zakiemu. Ehe, chuo kinaitwa Mbagala, Mbagala Alliance ni kitu gani? Sasa huyu mtu sitarajie atakuja kuwa na behavior tofauti na kale kakipisi ka Mbagala. Au architect, nimechukulia hata architect anachora nyumba, ramani ya nyumba. Unamuuliza umewahi kutembea lakini kwa hicho unachokikopi na kupaste? Hapana. Kwa hawa niliwatuma na wao wakiwepo maafisa biashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaenda Marekani Dallas, na wakaenda na China kwenda kuangalia namna wenzetu wanavyofanya biashara saa 24. Sasa nitashangaa kama ile knowledge bado haijaenda vizuri. Ipo siku nitasema sasa wakuu wa shule angalau hata 50 tu basi tuwakatie tiketi waende hata kwenye taifa lolote lile wakaangalie nao maendeleo ya watoto, ila kwa wale ambao shule zao zitakuwa zimefanya vizuri. Nikisema wale ambao shule zao zitakuwa zimefanya vizuri, wako walimu hapa wanaanza kujitetea, mimi huwa naleteaga wanafunzi wabovu, mimi naleteaga wanafunzi wabovu. Ni kama tukianza kujilinganisha na St. Francis kule, utasikia wale wenzetu wanachaguaga very cream cream. Sasa maana kuwa mwalimu, si tukikuletea mtu wa aina yoyote unamfanya kuwa chochote, si ndio? Si ndio maana kuwa a teacher, a good teacher. Mwalimu maana yake tunakuletea mtoto kutoka tabla rasa, hajui chochote, sema anakuangalia tu mpaka mtoto anaanza kujua kusoma, kuandika, na anajua hata kukutukana wewe. Huyo mtoto uliyemfundisha huyo kanasimama pale kanakutukana, kanakimbia, kanajua huwezi kukamata. Sasa hiyo ndio jambo la msingi ambalo tumesema ni vizuri kwa hiyo exposure, ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Kwa ndugu walimu na viongozi wote kwa ujumla, pamoja na yote tuliyoyasema, naomba ni wind up speech yangu kwa maneno yafuatayo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia tena kuwa rais wa awamu ya sita phase ya pili. Twendeni wote kwa kasi kubwa tukatafsiri yale maelekezo anayoyatoa. Serikali imeundwa, wizara yetu ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Waziri wetu ni Shemdoe, katibu mkuu wetu anaitwa Ndunguru. Twendeni tukatafsiri maelekezo ya wizara yanayoletwa na viongozi wetu. Usiwe sehemu hata siku moja ya kuwa sehemu ya mijadala ambayo inafifisha na kupotosha umma kuhusu usalama na amani ya taifa letu. Mwalimu, una dhamana kubwa sana. Hatuna marais watatu katika taifa hili, hatuna marais wanne katika hili taifa. We have rais mmoja tu, na pale anapokuwa anatoka madarakani ataitwa rais mstaafu, wa awamu fulani. Twendeni tukatafsiri maono hayo, twendeni tukatafsiri maono ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili sekta yetu ya elimu na TAMISEMI kwa ujumla katika mkoa wetu ikabaki kuwa kielelezo kizuri tunapojilinganisha na wengine wote katika mikoa yetu. Twende tukatoe tofauti zetu sisi kama walimu. Nina shule hapa karibu 7, walimu wameleta malalamiko yao, hawamtaki mkuu wa shule, hawamtaki sijui nani. Nimeshamkabidhi kabisa katibu tawala wetu wa mkoa, atashughulikia kitaaluma na kinidhamu. Ukiangalia vizuri ni matatizo tu madogo madogo hayo kwa wakuu wa shule, walimu wakuu, waratibu elimu kata, mkakae vizuri. Ninyi wenzetu hamhangaikagi na kitu kinaitwa mikeka. Mikeka huwa ipo kwetu, au na nyinyi mna mikeka? Sisi kwetu ukimuuliza mkuu wa wilaya pale, anza kanong'oneza bwana, alo mkeka bwana, mkeka bwana. Na hili kwa viongozi wenzangu, katibu tawala wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, forget about mikeka. Na sisi moja ya kitu leo kinachotutatiza tufanye kazi vizuri ni kuuliza vitu tusivyo na mamlaka navyo. Unapouliza uliza mikeka mikeka ni sana kumchokonoa Mungu. Ni sana kumwambia na kumuuliza malaika eti Mungu atanichukua lini? Sasa umeshajua mkeka, then so what? Tufanye majukumu yetu na mviamini vituo mlivyokabidhiwa. Umekabidhiwa shule ya msingi, shule ya sekondari, umekabidhiwa kata, umekabidhiwa wilaya. Iamini hiyo. Ukianza nawe mkuu wa shule unatoka maana umemchokonoa mkuu wa shule mwenzako. Sasa mimi natamani niwe shule ile pale, mimi natamani ningekuwa kata ile pale, mimi natamani ningekuwa wilaya ile pale. Huo ni utovu wa nidhamu kwa kiongozi wa aina yoyote. Ni kama vile mimi leo nianze kusema mimi leo ningekuwa waziri, mimi leo ningelikuwa mkoa wa Pwani, mimi leo ningelikuwa labda mkoa labda wa Kisarawe, ni mimi leo nakuwa nafanya tabia mbovu kwa rais aliyeniteua. Hakukuwa na kikao cha rais kunipanga kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wala hapakuwa na kikao cha afisa elimu kukuteua wewe chini ya rasi kuwa mratibu elimu kata, wala hapakuwa na kikao cha rasi kuteua wewe kuwa mkuu wa shule fulani. Hapakuwa na kikao, wala hapakuwa na kikao cha mkurugenzi kuwa mkurugenzi wa jiji au Kinondoni au wapi. Hapakuwa na kikao. Discretion of the president imeamua uwe hapo, rasi imeamua uwe hapo, discretion ya afisa elimu imeamua uwe hapo, discretion sio nani imeamua uwe hapo. Heshimu hiyo nafasi uliyopewa na mipaka yake. Siri ya kutoka hapo ulipo ni kazi, sio mdomo. Mmenielewa kwa shule? Jamani, mmenielewa vizuri? Ni kazi, sio mdomo. Mdomo hauwezi kukufikisha popote. Kafanyie huo mdomo kazi, sio kubwabwaja tu. Mimi nimesoma masters, nilistahili sana, yule aliyepewa hana masters. Hatupimi masters tu kwenye leadership. Hata masters zenyewe tukisema haya, tutamkamata hapa afisa tawala wa mkoa, leta jopo lako lote, hebu piga tena hapo assessment vizuri. Kiingereza tukione kina nyoka cha mtu wa masters, simama hapa nyoka, fanya presentation. Tunaweza tukaanza kukimbiana na masters tunazo hivyo hivyo. Elimu ni matendo. Elimu ni tafsiri ya maoni, ya maono. Elimu ni interaction. Elimu ni ubunifu. Elimu ni mambo mengine yote. Mimi nao hapa walimu hapa wengine nimesoma nao, ila siwezi kuwataja. Nimesoma nao, wako hapa, ni wakuu wa shule. Na nawasifu kwa sababu hawajawahi kunifuata hata siku moja kusema tunaomba utusaidie jambo hili. Hawajawahi. Angekuja kwangu akasema samahani mkuu wa mkoa, naomba unisaidie mimi niwe afisa elimu. Mimi nakuuliza swali dogo. Wilaya zote zimejaa. Nimtoe nani?
Asiye na akili atakuja anasema kuna wilaya ile au kuna kata ile pale, yule jamaa yule naonaga kama amezekazeeka hivi. Subiri saa za Mungu zitakupandisha. Unaweza ukapanda kwa kuhangaika na kweli ukapanda, lakini Mungu naye akakupandishia ghadhabu, ukakuta performance yako inakuja kuwa yenye doa kubwa sana, na ndio inakuwa mwisho wa historia yako katika masuala yote. Tamaa na uchu wa madaraka uliopewa tu sio jambo lenye heri na sio jambo lenye busara. Hilo nalo katibu tawala nalo linachelewesha performance huku chini. Hilo tu nalo linachelewesha performance. Mwalimu mkuu, afisa elimu au nani, mkuu wa shule mwenye smart brain akizungumza jambo tu umesimama, huyu ananipinga, huyu sio mtu mwema. Kila siku kwa afisa elimu, nadhani yule angefaa aondoke pale. Mimi ni shahidi, kuna afisa elimu wangu mmoja sitamtaja, nilikuwa namuelekeza kila siku kwa wilaya, bwana wale hao walimu, lakini yeye akawa anaingia kwenye mtego. Wakati fulani kweli anaungana na ile mikumbo, anawachomoa anawachomoa anawachomoa. Wengine nakumbuka mpaka alikuja kuhamia mahali fulani kule Buhigwe kule. The moment imefika, yeye mwenyewe bila kikao chochote akahamishiwa kule kule Buhigwe, akawa tena afisa elimu kule kule, na wale ambao walikomenti waende kule. Afisa katibu tawala mkoa, mimi nimewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Moja ya kitu kilikuwa kinaniumiza mimi nikiwa Kagera ni pale ambapo nakutana na watu waliopewa adhabu katika tawala zao, na adhabu hiyo kituo ni Kagera. Alafu mimi mkuu wa mkoa nimepelekwa Kagera kama promotion, alafu watumishi wangu wanaletwa Kagera kama adhabu. Nikajifunza vitu vingi sana. Nikasema na sisi anapokuwepo mtu msumbufu hapa kwetu, tuweke mekanizmu ya kuhakikisha tunamsaidia. Wapo hapa watu. Kwa mfano mimi juzi nafikiri nilikutumia message, nadhani nilikutumia message, kama sio nadhani mkurugenzi wa Ubungo, Ubungo kwa wapi? Wako hapo Ubungo? Ubungo. Si kuna mwalimu mmoja alifiwa. Halafu akasema nimefiwa lakini hawanijali, hawajanitumia pesa ya kusafisha mwili. Juzi juzi hapo unakumbuka? Lakini alipata. Mimi nilimpigia moja kwa moja mkurugenzi wa halmashauri. Nikamwambia mkurugenzi wa halmashauri, na kama angekuwepo hapa, nikamwambia fanya vitu vyote duniani, lakini kamwe usimkwaze mtu aliyefiwa. Nikamwambia itakuwa is unfair. Let's say anahitajika kupewa milioni 1.5. Nachukulia tu mfano. Hivi sisi maofisa tunashindwa kuwa na milioni 1.5 ya kumpa huyu mtu aende kwanza, then sisi tutakuja kuclaim. Kwa mkuu wa mwalimu aliyefundisha serikali hii amefiwa na mwenza au sio na mzazi, aanze kuhangaika mpaka mwisho anachanganyikiwa wakati yuko kwenye serikali. Nilitoa maelekezo huyu mtu mara moja aweze kusafirishiwa mwili kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na sikutaka kumwambia hata katibu tawala mkoa, maana nilijua nikifikisha kule kwa katibu tawala mkoa litashuka kule chini kiutawala. Kwa hiyo wakurugenzi mlioko hapa, mambo kufiwa, mtu ana mgonjwa yuko ICU pale Mloganzila, wiki iliyopita tumepata kesi ya mtu kampiga dokta, anasema mimi mama yangu yuko ICU, namwambia afanye hiki, anakuja anaongea na simu, kamtandika tandika pale dokta wetu.
Alichokifanya kile ni kitu kibaya sana, wala tuweze kukiencourage. Lakini kwa mtu wa saikolojia, if you go deep, huyu mtu ameshachanganyikiwa. Upendo huko kwa mzazi anaona kama nakata roho. Akiangalia na hisi ndio daktari ndio msababishi. Anaangalia pale, njoo haraka bwana, kimbia, anaongea na simu. Kesi iko pale. Nikamwambia Sakafu Mlilo, sijui mtakapoisuluhisha, lakini kiukweli ni kwamba yanapopatikana matatizo tusipendane kwenye raha tu. Sisi mnajiona hapa ni wazima hapa, lakini kuna side ya pili inakuja, side ya pili kupima tena level nyingine. Je, nitasaidika? Kuna mtumishi pia alikuwa na mgonjwa pale pale Mloganzila pale, seli za mtoto sijui zimefanyaje, sijui yani kama ingekuwa dunia kuzunguka kwenye jua lake au sijui kuzunguka kwenye kitu gani, sasa ni kama zimeparaganyika hivi. Kila siku ya Mungu alikuwa anahitajika sindano na madawa ya milioni 4,050, ya milioni 4,500,000. Alisurvive kwa muda wa siku 12. Nyinyi mnajiona hapa sisi kama wajanja, lakini nitakapogeuka janga hapa, wewe fikiria tu wewe mwenyewe, unatoboa mwisho wa mwezi, wakati fulani matatizo yamejaa huko kwako. Wewe unasema matatizo yamejaa huko kwako, matatizo huko kwako yanakuwa ni mengi. Mama mkwe amekusema, si mara ushiki mimba, si mara kile, si huyu amesema naomba hela hii. Matatizo kule yanakuwa ni mengi, yanaufilisha hata ule mshahara wote. Inafika tu mwisho wa mwezi unashindwa kutoboa, unakopa kwa mwenzako 50,000, anakupatia 50,000. Sasa hebu jiulize mwenyewe, why if ukapata tatizo tu dogo tu la kiafya linalokuhitaji 100,000 kila siku? Na ndio maana Mheshimiwa Rais anakuja na concept nyingine ya bima ya afya kwa wote, na nyinyi mkasaidie kule kuelimisha watu. Kwa hiyo side mbili zipo. Kwa hiyo wakurugenzi wangu na nani wenzetu hawa na sisi wenyewe pia, yaani kama vile mimi tatizo, nahitaji kumpeleka mtoto India au si wapi, alafu naomba ruhusa labda kwa waziri wangu, anasema endelea kufanya kazi kwanza. Hebu mniambie nitakuwa na amani ya kazi hapo? Kwa hiyo yule bwana nilielekeza asafirishiwe mwili haraka iwezekanavyo, kwa sababu mwili ndio misa na ibada ya mwisho kwa watu waliopendana na walioishi pamoja. Kwa hiyo nilifanya hizo instructions na nilifanya kiupendo, kwa sababu sikutaka ifike kwa tawala. I know ningelipeleka kwa tawala mimi kama mkuu wa mkoa anapopeleka kwa tawala, maana I want him to handle administratively. Kwa hivyo vitu vya kusolve tu kwa haraka haraka. Kwa ndugu zangu walimu, naomba niishie hapa, na yote niliyoyasema tukayazingatie. Kama ulikuja hapa umeweka roho yako serikali, serikali, unapotoka pale mlangoni, kama uliweka kinyongo hapa kwamba mimi huyu mume huyu mimi, unapotoka pale nje kinyongo chako kiwe kimetoka. Unapokuja hapa mimi huyu mke wangu huyu mimi, unapotoka pale mlangoni kiwe kimetoka. Jitafsiri upya wewe mwenyewe, na ukisha jitafsiri upya wewe mwenyewe, na kuachieni kazi, mkasome kitabu hiki kinaitwa A Monk Who Sold His Ferrari for your leisure. Mkasome kitabu kinaitwa nini? Monk ni nini? A monk ni nini? Nimesoma masters hapa. Monk ni nini? Wengine watasema nyani, wengine watasema sijui nini, lakini kwa tafsiri ya Kiswahili ni mtawa. Mtawa, mtawa. Monk. Mtawa mzuri, mtawa ambaye amezama. Mtawa aliyeuza kitu cha thamani, mtawa aliyeuza gari aina Ferrari, Aliyefanya. Mkasome hicho kitabu vizuri, mtakwenda kukielewa vizuri sana. Na kingine mkasome kitabu cha mtu anaitwa David Ryan Holiday ambacho kinaitwa Ego is the Enemy. Ego is the Enemy. Ego is the Enemy. Mkasome hicho. Anakuambia wewe achana mambo hayo. Unaweza kila kitu. Lakini ego yako ndio itatafsiri kwamba wewe huwezi au unaweza au utasonga mbele. Ego is your enemy. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni nani jamaa? Sisi ni nani jamaa?
Taifa, mkoa.